RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
RUVUMA TV tupo kuhabarisha umma, na hiyo ndiyo kauli mbiu yetu. Kutoka Ruvuma na kuletea stori ambayo imewagusa wakazi wengi wa mji huu, hususan wa manispaa ya Songea. Dereva boda boda aliyejulikana kwa jina la Victor Njiwa, mkazi wa Bombambili mjini Songea mkoani Ruvuma, amekutwa ameuawa na watu wasiojulikana na mwili wake kuokotwa pembeni mwa barabara kuu ya Songea Njombe ukiwa umelazwa katika mtaro wa maji. Nikiwa eneo la tukio, napata nafasi ya kuzungumza na Dennis Fusi ambaye ndiye mtu wa kwanza kuona mwili huo kisha na kuelekea kituo cha polisi kutoa taarifa.
Nilikuwa nampeleka mteja town, au sio? Sasa nimefika maeneo hapa nikuta watu wamejaa nini. Nikaamua kupitiza moja kwa moja kituo cha polisi. Nilipopitiza kituo cha polisi basi nikaelekeza, bwana jamani, kuna tukio limetokea pale nani Msamala, maeneo ya Msamala pale kwa nani barabara mpya sheli hapa. Polisi wakanisikiza, ndio maana tumekuja moja kwa moja mpaka hapa.
Kwa mujibu wa maelezo ya mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa Daktari Felix Nyimbi, yeye anasema marehemu anasadikiwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani.
Nakiri kupokea mwili wa marehemu aliyetambulika kwa jina la Victor Njiwa ambaye alikuwa akifanya shughuli za boda boda kama driver wa boda boda, na mwili huo umeletwa na polisi. Wameuona huo mwili maeneo ya Msamala, Songea mjini. Na nilivyouangalia huo mwili, anaonekana huyu marehemu amekatwa na kitu chenye ncha kali au kitu kama mapanga vile. Ana majeraha mengi sana kichwani. Kwa hiyo inaonyesha ametokwa sana na damu nyingi.
Madereva boda boda waliokuwa eneo hili la tukio nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli hajafanyiwa kiubinadamu, kama ni binadamu mwenzetu, kwa tukio lililomkuta, hili tukio kubwa sana. Kwa kweli nafsi yangu madereva yani wote hapo naona tumekaa hapa hatufanyi kazi. Kweli tunaumia juu ya hili. Yani hata mimi mwenyewe sasa sijisikii kufanya kazi kutokana na nini? Yani sijisikii kabisa kufanya kazi. Yani naumia kwa mwenzangu jinsi alivyofanya.
Nasononeka sana kwa kitendo walichomfanyia dereva boda boda mwenzetu ambaye tunapaki pamoja, hata kama vijiwe tofauti, ila tu ni dereva ebo mwenzetu. Yaani nimeguswa na pigo mbaya sana. Alafu naomba yani madereva ebo tuwe makini sana kwa muda wote, kwamba tukio hili sio kwamba labda imetokea usiku, kwamba labda majira ya saa 2 saa 1 haliwezi likatokea, linatokea kwa muda wote. Kwa hiyo nataka tu tuwe makini sana.
Kwa kweli nimesononeka sana, nimeona ngoja nije kushuhudia mwenyewe nisiambiwe. Nilipofika hapa kwa kweli tukio linasikitisha sana. Ila natoa tu ushauri kwa wenzangu madereva ebo boda boda kwamba ni tuwe waangalifu sana kubeba abiria. Manake abiria wengine wanajifanya labda wamelewalewa kama usiku ule. Wamelewalewa ni kumbe ni wezi. Hata saa 2, saa 3 wakipulania tu wanatufanyia vitu vibaya. Kwa hiyo mimi naomba madereva wenzangu kwamba tuwe makini sana barabarani kipindi majira ya usiku usiku, na tupunguze muda wa kazi kwa ajili ya usiku, yani kama saa 4 saa 5 tuwe tumeshaenda kupumzika. Tusijali sana kama hela ya bosi haijatimia, hata kesho ipo, kama riziki ipo ipo tu, kuliko sana kufanya kazi usiku.
Sisi madereva boda boda tuwe tuna muda maalum wa kufanya kazi, yani tuwe tuna kiwango cha kufikia muda fulani, tuwe tunaenda kupumzika. Tusio tunafanya kazi mpaka usiku sana. Umeona? Hiyo nayo sio kwetu sisi ni hatari.
Kitoboa ile hadi asubuhi ndo nakuja madhara kama haya. Kwa naomba labda serikali iwekee mkazo, yani ataonekana kuanzia mwisho saa 6, ataonekana kuanzia hapo akamatwe aweke ndani. Kwa sababu hata uwizi wenyewe unatendeka kwa hao madereva yebo, wanakamata pikipiki wanasema wenyewe kwa wenyewe. Umeona? Kwa hiyo na wenyewe dereva yebo sisi ni chanzo cha kuwabeba hata majambazi kuwapeleka sehemu nyingine kwenda kufanya uhalifu. Kwa hiyo naomba serikali ichukulie hatua kwamba ikishafika saa 6 madereva wote waende wakalale. Hataonekana kuanzia hapo achukuliwe hatua. Naona.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Pia unaweza kupata habari zaidi katika www.ruvumahabari.blogspot.com na unaweza ukalaiki ukurasa wetu wa Facebook Ruvuma Habari na Twitter ni @RuvumaH, na unaweza kujiunga nasi YouTube RUVUMA TV.